Habari zako mwenyewe. Rafiki yangu unayesikia, mwananchi wa kijiji cha Sorola, hamtasimama na katekista, hamtasimama na mchungaji, utatoa habari zako mwenyewe mbele za Mungu, wala hutaulizwa, wala kiongozi wako wa dini hataulizwa habari zako, utaulizwa wewe. Na ndio maana maamuzi ya kumpokea Yesu unapaswa uyafanye mwenyewe. Haleluya!
Amina.
Unapaswa uyafanye mwenyewe na sio kwa kushinikizwa na mtu, sio kwa tangazo la kwamba usisikilize.
Amen.
Anayekwambia usisikilize atasimama peke yake siku ya hukumu, na wewe utasimama peke yako siku ya hukumu. Zaburi 87 fungu la 6. Zaburi 87 fungu la 6. Zaburi, naam, 87 fungu la 6.
Zaburi, Biblia inasema Bwana atahesabu awaandikapo mataifa,
Naam. Bwana atahesabu awaandikapo mataifa.
huyu alizaliwa humo.
Huyu alizaliwa humo. Yaani Bwana atahesabu, na Bwana anajua hata ulipozaliwa ya kwamba wewe ulizaliwa hapa, wewe ulizaliwa hapa. Hakuna asiyejulikana mbele za Bwana. Hakuna asiyejulikana mbele za Bwana. Haleluya. Mbele za Bwana sisi sote tuko wazi. Kitabu cha Yeremia 22 fungu la 2 fungu la 22. Yeremia 2 fungu la 22. Hakuna asiyejulikana na Bwana, tunajulikana.
Yeremia 2 fungu la 22.
Naam.
Biblia inasema maana ujapojiosha kwa magadi
Naam. Maana ujapojiosha kwa magadi
na kujipatia sabuni nyingi,
na kujipatia sabuni nyingi,
lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu,
lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu.
asema Bwana Mungu.
Hata ujisafishe kwa namna gani, kama haujaenda kutubu mbele za Mungu, uovu wako umeandikwa mbele za Mungu. Malaki 3, vipo vitabu ambavyo tulisoma kwenye kitabu cha utangulizi. Malaki 3 fungu la 16. Tuangalie ikiwa vipo vitabu. Malaki 3 fungu la 16.
3:16 anasema ndipo wale waliomcha Bwana
Naam. Ndipo wale waliomcha Bwana
waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake
waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake
kwa ajili yao waliomcha Bwana
kwa ajili ya hao waliomcha Bwana
na kulitafakari jina lake.
na kulitafakari jina lake. Kumbe kuna kitabu cha ukumbusho. Kumbe kuna kitabu cha nini? Cha ukumbusho. Twende kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 13 fungu la 8. Ufunuo 13 fungu la 8. Tuangalie kitabu kingine. Mbinguni kuna kitabu cha ukumbusho, na kitabu cha ukumbusho ni kwa wale walioliita jina la Bwana, walioliita jina la Bwana. Kitabu cha ukumbusho.
Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8.
Naam.
Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima
Naam. Naam. Kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo
cha Mwana-Kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kitabu cha pili ni kitabu cha uzima. Hey. Sasa sikiliza, leo nitakwambia kazi ya hivi vitabu na nini kinatunzwa. Kazi ya hivi vitabu. Twende tusome Nehemia. Nehemia 10 fungu la 13.
Nehemia 10 fungu la
Naam. Nehemia 10 fungu la 13.
Nehemia 10:13 anasema tena ulishuka juu ya mlima, ulishuka juu ya mlima.
Naam.
No. Nehemia 10:13.
Naam. Nehemia 10:13. Basi, anyway, tuachane nao. Twende tusome Ufunuo 12 No, Ufunuo, yes, Ufunuo, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 20 fungu la 12. Kitabu cha Ufunuo 20 fungu la 12.
20:12 anasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
Naam. Naam. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa,
na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa
na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao, katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
ambacho ni cha uzima. Naam. Na hao, naam, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kulingana na mambo yale walioyatenda yaliyoandikwa katika vile vitabu. Biblia inapoeleza fungu hili haimaanishi ya kwamba wafu walikuwa wamesimama, lakini kinachosema wale waliokuwa wamekufa watafufuliwa na wao watapokea hukumu. Haleluya.
Amen.
Watafufuliwa na wao watapokea hukumu. Sasa sikiliza, kitabu kingine kilichopo ni kitabu cha kumbukumbu cha dhambi. Katika hivi vitabu vitatu kuna kitabu cha uzima, kuna kitabu cha ukumbusho cha wale wanaomcha Mungu na kitabu cha ukumbukumbu cha mbinguni. Vitabu viwili vitaendelea kuwepo hata watakatifu watakapokombolewa, kitabu cha uzima na kitabu cha ukumbusho. Lakini kitabu cha kumbukumbu, kitabu cha kumbukumbu cha dhambi ambacho wataandikwa dhambi tu na matendo yao. Ukitenda mema, mambo yako yanaandikwa katika kitabu cha uzima na katika kitabu cha ukumbusho. Ukitenda mabaya, mema yanafutwa katika kitabu cha uzima na kitabu cha ukumbusho. Jina lako linabakia katika kitabu cha kumbukumbu, katika kitabu cha kumbukumbu. Na yanapotunzwa vitabu hivi ndivyo ambavyo Biblia inasema vitafunguliwa siku ya mwisho, vitawekwa wazi, na yeyote ambaye jina lake litapatikana katika kitabu cha kumbukumbu cha wadhambi, maana yake ni kwamba matendo yake yatamhukumu ya kwamba anastahili kupotea milele. Wale ambao majina yatakuwa yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo na katika kitabu cha ukumbusho wataokolewa. Haleluya.
Amina.
Na mchana wa leo tamani jina lako liandikwe katika kitabu cha kumbukumbu cha ukumbusho na kitabu cha uzima. Ufunuo, Warumi 8 fungu la kwanza. Warumi 8 fungu la kwanza. Warumi 8 fungu la kwanza.
Warumi 8 fungu la kwanza, Biblia inasema, sasa basi
Naam. Sasa basi
hakuna hukumu ya adhabu
hakuna hukumu ya adhabu
juu yao walio katika Kristo Yesu.
juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale ambao watakuwa wamempokea Yesu na kuokolewa. Haleluya.
Amen.
Hakutakuwa na hukumu, watahukumiwa, lakini hukumu yao haitakuwa ya adhabu ya kwamba ninyi mlitenda mema, kaeni kwangu mfurahie mema ya nchi, lakini wale waliotenda mabaya kutakuwa na hukumu ya adhabu. Waebrania 7 fungu la 24 na 25. Waebrania 7 fungu la 24 na 25. Waebrania 7.
Anasema Waebrania 7:24 na 25, bali yeye kwa kuwa akaa milele,
Naam. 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 Bali yeye kwa kuwa akaa milele,
anao ukuhani wake usiondoka,
anao ukuhani wake usioondoka.
naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa
Naam. Naye kwa sababu hii Yesu anaweza kuwaokoa kabisa
wao wamjiao Mungu kwa yeye,
wale wanaokuja kwa Mungu kwa kupitia jina lake.
maana yu hai siku zote
Naam. Maana Yesu yuko hai siku zote
ili awaombee.
ili atuombee. Haleluya. Yesu Kristo yuko hai siku zote ili atuombee.
Amina.
Rafiki, masaa ya mchana tunapoyasema maneno haya, iko mahakama ya mbinguni ambayo kila mtu atasimama kwa zamu yake mwenyewe. Kila kazi, kila neno unalolitenda, kila jambo, kila saa iliyopotea.
Kila sekunde iliyopotezwa, kila kitu tunachokifanya kitaletwa mbele za Mungu. Hata chakula, ulikula nini, ulikunywa nini, ulivaa nini? Je, jambo hilo lilimtukuza Mungu ama alikumtukuza Mungu? Yote yataletwa katika siku ya hukumu. Siku ya hukumu kila mwanadamu atasimama mwenyewe. Na ndio maana Yesu anasema atawaokoa wale wamjiao, atawaokoa wale wamjiao, atawaokoa wale wamjiao. Haleluya! Atawaokoa wale wanaokuja kwa Mungu kwa kupitia yeye, maana yeye yuko hai siku zote ili atuombee. Yesu Kristo yuko hai siku zote ili atuombee. Kitabu cha Ufunuo 3 fungu la 5. Yesu Kristo yuko hai siku zote ili atuombee. Yesu Kristo yuko hai siku zote ili atuombee.
3 na ule mstari wa 5, Biblia inasema
5. Naam.
yeye ashindaye atavikwa hivyo
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima,
wala sitalifuta kamwe katika jina lake katika kitabu cha uzima.
nami nitalikiri jina lake
Nami nitalikiri jina lake
mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yesu Kristo ndiye atakuwa mtetezi kwa wale waliotenda mema, kwa wale waliotenda mema, na hata kwa wale waliotenda mabaya atawahukumu ya kwamba hawastahili uzima wa milele. Yesu Kristo ndiye aliyepewa kazi ya kuhukumu, kwa sababu yeye ndiye aliyepewa, ndiye aliyekufa msalabani, na yeye ndiye aliyeshughulika na wanadamu, na yeye anasema atawakili mbele za Baba yake na mbele za malaika zake wale watakaotenda mema na kulikiri jina lake. Haleluya! Katika masaa haya ya mchana, inawezekana unaendelea kutafakari.
Amen.
Ndugu yangu ambaye umesikia maneno haya akiwa anasema, kumbuka yataletwa siku ya hukumu, yataletwa siku ya hukumu. Na mimi ninakusihi kwamba unaposikia ujumbe huu na tunapomalizia malizia maneno ya uzima, hebu tafakari kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Tafakari kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Mchana wa leo inawezekana yupo mtu anasema, Mungu nisaidie ili siku ya hukumu, Bwana utakapokuwa unahukumu ulimwengu, nisimame nikiwa upande wako, nisimame nikiwa niliyetenda mema na nivikwe vazi jeupe. Kama yupo, simama. Simama ili tuweze kupata ombi.
Wakati kwaya ikiendelea kupita hapa mbele.
Simama ili tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba mwema mbinguni, tunakushukuru kwa maneno haya. Tunakusihi ya kwamba maneno haya yakatutie moyo, lakini yakatusaidie kukabili hukumu, kukabili kumbukumbu ya maisha yetu siku ile ya hukumu. Na kumbukumbu itakayokabili Yesu, majina yetu yaandikwe katika kitabu cha uzima na katika kitabu cha ukumbusho. Tushindie.